Na leo tutaangalia njia rahisi ya kujenga nidhamu ya fedha. Hapa namaanisha matumizi mazuri ya fedha. Yawezekana ukawa na kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini ukiwa hauna nidhamu ya pesa, basi hiyo ni kazi bure, au sio bwana? Basi twende tukaanza moja kwa moja na somo letu. Nidhamu ya fedha ni tabia ambayo humsaidia mtu kujenga mafanikio na kutumia fedha kwa mpangilio mzuri na sahihi bila kuathiri kipato chake na matumizi yake. Lakini watu wengi huwa wanafikiria nidhamu ya fedha inaanzia kuweka pesa kwenye akaunti za benki au kununua hisa kwenye vikoba, lakini nidhamu ya fedha inaanzia kwenye mtazamo wako na fikra zako. Mfano, unaweza ukawa unafikiria nikipata pesa nyingi nitasolve matatizo mengi na sitakuwa na shida wala hofu yoyote. Lakini unapaswa kujua pesa nyingi bila nidhamu ya fedha inapelekea matatizo mengi ya kifedha kama hauna nidhamu ya fedha. Unaweza ukajiuliza, je, ukipata 500,000 au milioni 5 sasa hivi utaitumiaje? Je, utanunua simu ya gharama, nguo za gharama, au utatumia fedha hiyo kufanya kitu gani? Unaweza ukajiuliza mwenyewe hapo. Sasa kitu cha kuzingatia ni hiki: huwezi kuinuka kifedha usipokuwa na nidhamu ya fedha. Kama ukipewa shilingi 500,000 ukashindwa kuipangilia vizuri, hata pia ukipewa milioni 5 haitakuwa rahisi kuipangilia endapo utakosa nidhamu ya fedha. Sasa hapa leo nimekuandalia njia zifuatazo zitakazo kusaidia kujenga nidhamu ya fedha. Bwana, hapa kuna njia nimekuandalia njia 10 ambazo siku ya leo utaenda kuzifahamu, na bila kupoteza muda tuziangalie njia hizo. Njia ya kwanza basi unatakiwa kuweka vipaumbele kwenye kila matumizi unayoyafanya. Ili uweke vipaumbele, unapaswa ujifunze kuwa na nidhamu kwenye swala la kufanya manunuzi. Hii itakusaidia kujenga tabia ya kununua vitu ambavyo unahitaji na sio unavyovitaka. Mfano, unataka kununua gari na pia unahitaji kulipa ada yako au ada ya mtoto. Kipaumbele unachohitaji kulipa kufanya hapo, basi utatakiwa kwanza kulipa ada na sio kununua gari, kwa sababu unataka kumiliki gari lakini hulihitaji kwa wakati huo, bali unachohitajika kufanya ni kulipia ada hiyo kwanza. Kwa hiyo njia ya kwanza unapaswa uweke vipaumbele kwenye kila matumizi unayoyafanya. Njia ya pili unatakiwa uishi kwa kutumia bajeti. Bajeti inakusaidia kuweka vipaumbele, mfano kiasi gani utatumia kwa siku, wiki au mwezi kufanya matumizi mbalimbali ikiwemo chakula, mavazi, malazi, nauli, bila kusahau bando kama ambavyo wengi hupenda kuperuzi mtandaoni na kadhalika. Lakini pia kupitia bajeti itakusaidia kuwa na uwezo wa kuweza kulipa madeni kwa wakati, kuweka akiba na kufanya uwekezaji ili kuongezeka kipato chako. Njia ya tatu ni kuwa na tabia ya kuweka akiba, kujilipa wewe kwanza. Au tajiri kwa kiasi unachokipata bali kwa kiasi unachoweka akiba na kuwekeza. Sasa ili uweke akiba, jenga tabia ya kutumia pesa chini ya kipato chako au pesa unayoipata inaweza kuwa kwa siku, wiki, mwezi. Mfano, unalipwa kiasi fulani, tuseme kwa mwezi unalipwa 500,000, tumia 300,000 kufanya matumizi kwa kuigawa pesa yako kwenye makundi mbalimbali kwa kuweka vipaumbele shilingi 200,000 iwe kama akiba yako. Kwa hiyo hapo kwenye 500,000 unatakiwa kusevu 200,000 tu. Tabia ya nne au njia ya nne, jenga tabia ya kuwa na matumizi mazuri ya kutumia huduma mbalimbali ikiwemo umeme, maji, mbando, usafiri, bila kusahau huduma za kiafya na kadhalika. Lakini pia hakikisha unabana matumizi au punguza matumizi yasiyo ya lazima, mfano kwenda hospitali kupata matibabu kwa kutumia keshi. Hakikisha unakuwa na bima ya afya ili kuepukana na gharama zinazoepukika, kwa sababu unaweza ukashangaa hospitali kwa mwaka unaenda mara 5, mara 6, mara ngapi, lakini ukiwa una bima yako itapunguza matumizi. Na namba 5, linda afya ya akili, mwili na moyo. Unaweza kulinda afya kwa kufanya mazoezi, kula mlo kamili, kupumzika kwa wakati. Hii itakusaidia kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa na kuondoa stress. Ili uondoe stress na wasiwasi, unatakiwa ujifunze kuweka akiba ili upate amani ya moyo. Namba 6, acha tabia ya kukubali kwa haraka kwenye swala la kufanya manunuzi ya vitu mbalimbali.
Naam, kama tunavyojua wafanyabiashara wengi wa bidhaa mbalimbali huwa wana tabia ya kuweka bei tofauti tofauti kwenye bidhaa moja kwa kuangalia aina ya mteja na muonekano wake. Wakiona huyu bwana tunaweza tukampiga, anakupiga, lakini usiwe mwepesi ukitakiwa kwa mfano ukitajiwa bei hii hapa, usiwe mwepesi wa kutoa fedha. Jitahidi kuomba punguzo ya bei kwenye bidhaa unayotaka kununua ili usitumie gharama kubwa kwenye manunuzi yako. Njia namba 7, weka malengo kwenye kila fedha unayoipata. Mfano, una malengo ya kujenga nyumba au kununua kiwanja. Sasa ili utimize malengo yako, unatakiwa ujue ni kiasi gani kwa siku, wiki au mwezi ukiweke akiba baadaye baada ya miaka kadhaa ili uweze kufanikisha lengo lako la kununua kiwanja au kujenga nyumba. Na bila kusahau njia namba 8, acha tabia ya kununua vitu kwa reja reja. Tabia hii unaweza kuepuka kwa kuwa na nidhamu kwenye swala la kufanya manunuzi na kuacha tabia ya kufanya manunuzi endapo ambayo hayapo kwenye mpangilio wa bajeti yako. Mfano, unaweza ukaandaa bajeti ambayo itakusaidia kujua vitu gani unatakiwa kununua kwa jumla kwa wiki au mwezi. Hii itakusaidia kupunguza pia gharama za usafiri wa mara kwa mara. Pia ukinunua vitu vingi, ukiepuka kununua vitu rejareja, ukinunua vitu vingi kwa wakati mmoja, hata bei huwa inakuwa ndogo, bei huwa sio kubwa. Namba 9, jenga tabia ya kuandika mapato yako unayopata na matumizi yako. Hii itakusaidia kupata taarifa na kujua pesa yako inaenda wapi na inatumika kwenye vitu gani. Ndio. Tumia njia hii, utashangaa pesa yako inayotumika kwenye matumizi. Mfano, unaweza ukawa unatumia pesa yako nyingi sana kwenye swala la matumizi ya bando kwa siku, wiki au mwezi. Je, matumizi hayo ni salama kwa malengo yako? Kama ni salama, jaribu kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kufanya maamuzi sahihi. Na huwezi ukafanya maamuzi kama hauna taarifa za mapato na matumizi yako. Bila kusahau namba 10, wekeza zaidi kwenye ununuzi wa assets. Assets kama nilivyoelezea kwenye darasa lililopita ni vitu ambavyo vinakupatia kipato, mfano kununua viwanja na kukodisha kwa ajili ya kilimo. Basi hizo ndio njia 10 ambazo nimekuandalia siku ya leo, lakini pia cha kufanya usahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uweze kupata updates na notification kila tunavyoposti. Lakini mimi nakwambia kuna baadhi ya video nyingine zipo chini hapo, pia unaweza ukaangalia ukaendelea kujifunza mengi zaidi. Jifunze zaidi upate zaidi. Subscribe huwe wa kwanza kupata mafunzo na elimu mbalimbali tutakazokuwa tunazitoa hapa hapa. Asante kwa kunisikiliza.